Kesi ya kubanduliwa kwa gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai iliingia siku ya pili hii leo, wawakilishi wadi wakijikakamua kuwashawishi maseneta kumfurusha gavana huyo ofisini, wakidai amepora mali ya umma na kutumia mamlaka yake vibaya. Hata hivyo, gavana Mutai alidai baadhi ya wawakilishi wadi walitumia njia ya mkato kumtimua, akidai mfumo wa kidijitali wa kupiga kura uliodukuliwa na kutumika vibaya kumfurusha. Aidha, spika wa bunge la seneti Amason Kingi sasa ametaka uchunguzi kufanywa na ripoti kufikishwa bungeni kuhusu mfumo huo wa kupigia kura.
And I had only one phone in my hand and only one link. So I didn't vote for anybody. There is an independent audit that will be carried out on that system. It will reveal if through my phone I voted for two people or for myself alone.
We were opposed to use of electronic because it was new to us. We were not even earlier inducted on it. Yes. So it was a decision that was made at that particular time.
The report, which must be brief and concise, should be submitted to the office of the Clerk of the Senate not later than 6 p.m. today, Thursday, the 28th of August, 2025, and must answer the following questions. 1, did an electronic voting process take place using the system? 2, is the number of MCAs who voted on the impeachment of the governor verifiable? Number 3,